Tekashi 6 and 9 alikamatwa Jumanne hii jijini New York kwa madai ya kukiuka masharti ya kifungo cha nje alichopewa. Kulingana na taarifa kutoka Telemundo 47 New York, msanii huyo anadaiwa kukiuka masharti yaliyowekwa kwake katika kesi ya ulaghai miaka kadhaa iliyopita alipokubaliwa kifungo cha nje ili kupunguza muda wa kifungo cha gerezani mwaka huu, ambapo rapa huyo wa New York alikiri mashtaka yaliyokuwa yakimkabili ambayo yalimtuhumu kwa kuliongoza genge la 93 Gangster Bloods. Daniel Hernandez ama Tekashi 6 and 9 alipangiwa kufika mbele ya Judge Yule Paul A. Engelmayer ambaye alimpa kifungo cha miaka 2 gerezani alasiri ya Oktoba 29, ni siku ya jana. Alipofika mahakamani, Judge Paul A. Engelmayer alisema kuwa msanii huyo alikiuka masharti ya kifungo hicho na akamwamuru rapa huyo kurejea tena mahakamani Novemba 12. Hata hivyo, lazima abaki kizuizini kwa muda wote hadi tarehe tajwa. Ni mwezi April mwaka ujao, yani mwaka 2025, Tekashi atakamilisha muda unaohitajika chini ya kifungo chake cha nje. Kukamatwa kwa rapa huyu kumeingiliana na ugomvi uliochukua nafasi siku za hivi karibuni, hasa baada ya fujo ambazo zilimhusisha yeye na mmoja wa watu maarufu Jumatatu kwenye klabu ya usiku ya huko New York, licha kuwa tukio lile la ugomvi halijahusiana na kukamatwa kwake. Tayari taarifa za uthibitisho ni kuwa Tekashi atakuwa chini ya kizuizi katika jela ya Metropolitan Detention Center huko Sunset Park, Brooklyn, New York, ambako pia rapper Diddy anashikiliwa katika gereza hilo tangu kukamatwa kwake. Hii hapa ni SnS Management.